Mtazamaji wangu hujambo popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha historia na muziki. Leo nitakupa historia ya maisha ya mwanamuziki Dr. Remmy Ongala. Kaa papo hapo, tazama video hii hadi mwisho, kisha bonyeza subscribe. Unapotaja majina ya wanamuziki wa zamani sana, basi huwezi kumsahau na kumwacha nyuma Dr. Remmy Ongala.
Muziki asili yake wapi? Muziki ni wa nani? Muziki hakuna mwenyewe.
Ramazan Mtoro Ongala ndilo jina alilopewa na wazazi wake.
Muziki maombolezo, kilio. Usinione nikiimba ukazani.
Ramazan Mtoro Ongala, ambaye kwa jina la muziki alifahamika kama Remmy Ongala, alizaliwa tarehe 10 Februari mwaka wa 1947 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka wa 1978 alisafiri hadi Dar es Salaam, Tanzania, ambapo alijiunga na Orchestra Makassy alipoanza muziki wake. Baadaye aliunda bendi yake kwa jina Orchestra Super Matimila. Remmy ndiye alikuwa mwanamuziki wa kwanza kuimba nyimbo za kukemea ngono za kiholela alipotunga wimbo kwa jina Mambo kwa Soksi. Baada ya kuimba wimbo huo, alibezwa na kudaiwa kukosa maadili.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Hata hivyo, vyama mbalimbali, viongozi na mashirika mbalimbali waliweza kumwelewa baadaye. Kunayo taarifa zinazosema kuwa Dr. Remmy Ongala alipozaliwa alikuwa na meno mawili kinywani na hiyo ikamfanya kuwa mtoto wa ajabu. Jambo jingine la kushangaza katika maisha ya mwanamuziki huyu Remmy Ongala ni kuwa tangu kuzaliwa kwake hakuwahi kamwe kunyolewa nywele zake hadi alipookoka baadaye akiwa bado nchini Tanzania. Kuna taarifa zinazosema kuwa kabla ya kuzaliwa kwa Remmy Ongala, mama yake alipata ujauzito mara mbili, lakini wakati wa kujifungua ulipokuwa unafika, mtoto aliaga dunia.
Hatuna mahala pa kulala wakati baba alikuwa yupo.
Baadaye alipopata ujauzito wa tatu, mamake aliamua kumtembelea mganga wa kienyeji ili apewe ushauri, na hivyo mganga alimpa ushauri na kumwelezea kuwa asijifungue hospitalini bali ajifungue porini. Kadhalika, mganga alimwambia atakapomzaa mtoto huyo basi asiwahi kumnyoa nywele zake zote. Basi hii ndiyo sababu ya Remmy Ongala kuishi bila kunyoa nywele zake tangu utotoni hadi alipookoka baada ya kuugua kwa muda. Remmy Ongala alifunzwa muziki na baba yake mzazi aliyeamini kuwa mtoto wake alizaliwa aje kuwa mwanamuziki.
Narudi nyumbani yo,
Mnamo mwaka wa 1953 baba yake mzazi Remmy Ongala aliaga dunia na kumwacha Remmy akiwa na umri wa miaka 6 pekee, na alikuwa amejiunga na shule tayari.
narudi kijijini kutekeleza amri ya nguvu kazi.
Kutokana na hali ya umaskini uliokuwa umekita kambi katika familia yao, mama alishindwa kuendelea kumlipia karo ya shule na hivyo Remmy Ongala aliacha kwenda shule. Mnamo mwaka wa 1960 Remmy tayari alikuwa amejifunza kupiga gitaa na alikuwa bora zaidi.
Nilipoamua nirudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani, hata kukiwa kubaya au kuzuri.
Baada ya kufariki kwa baba yake, Mama yake aliaga dunia mwaka mmoja tu baada ya baba kuaga dunia, yaani mwaka wa 1954. Na hapo sasa Remmy alibaki na mzigo mkubwa wa kuwalea wadogo wake.
Nilipoamua nirudi nyumbani.
Remmy Ongala hakuwa na elimu wala ujuzi wowote, na hivyo kutokana na jukumu alilokuwa nalo alilazimika kuanza kujitafutia riziki kupitia muziki.
Nyimbo ni nyimbo ya ukumbusho ya siku ya kuzaliwa na siku ya kufa.
Remmy alipiga gitaa katika hoteli nyingi nchini Kongo na hivyo alijiunga pia na bendi mbalimbali. Mwaka wa 1978 aliingia Tanzania baada ya kuitwa na mjomba wake ili ajiunge na bendi moja maarufu kwa jina Orchestra Makasi, na hapo anga ya muziki ya Dr. Remmy Ongala ilianza kufunguka. Akiwa katika bendi ya Orchestra Makasi, Remmy alitunga wimbo wake wa kwanza kwa jina Siku ya Kufa.
Bahati ya mwenzio sifate, oh. Kila mtu na bahati yake.
Aliuimba wimbo huo kwa ajili ya rafiki yake aliyekuwa amefariki.
Piga hali utafunguliwa.
Baadaye akiwa katika bendi ya Orchestra Makasi, mjomba wake alihamisha bendi hiyo hadi nchini Kenya. Jambo hilo lilimfanya Dr. Remmy Ongala kujiunga na bendi kwa jina Orchestra Matimila, na hapa umaarufu wake ukazidi kuongezeka. Katika nyimbo zake Dr. Remmy Ongala alizungumzia masuala ya umasikini, afya, siasa, ukimwi, elimu na hata kifo. Akiwa katika bendi ya Super Matimila, Dr. Remmy Ongala aliimba nyimbo mbalimbali kama vile Bibi wa Mwenzako, Kipenda Roho, Asili ya Muziki, Ngalula, Sauti ya Mnyonge, Kifo, Narudi Nyumbani, Pamela miongoni mwa miziki mingine.
Kipendaro, kipendaro,
Itakumbukwa kuwa wimbo wake wa Kipenda Roho ulifanya vyema sana na kuwa maarufu hata kuwahi kutumika katika filamu moja maarufu kwa jina Natural Born Killers.
akipenda napenda, oh. Akipenda siki.
Baada ya muda mrefu wa muziki nje na ndani ya Tanzania, Remmy Ongala alianza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari, maradhi ya figo na maradhi ya moyo. Alisumbuliwa na maradhi hayo kwa takribani miaka 20, na hapo Remmy alianza kusema kuwa muziki umejaa mambo ya kishetani, na hivyo akaokoka, na kwa mara ya kwanza katika maisha yake alizikata nywele zake.
Ukiwa mtenda mabaya wewe mwenyewe hujijui. Ukiwa mtenda mabaya kila siku nasema unaonewa. Ukiwa mtenda mabaya uko nako kwenda pia ni pabaya. Ukiwa na roho mbaya kweli tutakuogopa. Ukiwa
Baada ya kuokoka, Dr. Remmy Ongala alianza kuimba nyimbo za Injili. Nyimbo hizo zilikuwa katika albamu moja kwa jina Kwa Yesu Kuna Furaha.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu kuna furaha,
Usiku wa tarehe 13 Disemba mwaka wa 2010, Dr. Remmy Ongala alifariki dunia.
kuna furaha, furaha ya milele.
Mungu ailaze roho yake mahali pema. Jina langu ni Godwin the Newsman.
Kwaheri, kwaheri,
Naitwa na Yesu.
Duniani kwa